Mtu ambaye yuko chini, maana ni wewe umetumana mchana wa leo. Asante Bwana, asante. Thank you Jesus. Asante Bwana. Tawala.
Unaweza, unaweza. Bwana Yesu unaweza. Hakuna kama wewe. Unatawala, tunakuhitaji, tunakuhitaji, Oh, asante Yesu, unatawala. Asante, asante. Ita jina la Yesu. Asante Yesu. Mtumishi wa Mungu, omba kwa ajili ya neno ili tuweze kusikia neno.
Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakuja mbele zako mchana wa leo, tunanyenyekea tukisema ni asante, maana ni Mungu na hakuna kama wewe.
Oh, asante Bwana,
Tazama Jehova, tulipoingia mahali tulianza Bwana, tumeweza kuingia katika kipindi cha maombi Bwana, kipindi cha sifa, kipindi cha presentation Bwana, hata imefika ni wakati tukaweze kwenda kusikia neno lako Jehova Jireh.
hakuna kama wewe, unatawala. Jesus, ndio Yesu,
Nasi tunasema ni asante Bwana, maana ulikusudia.
asante Mesia,
Tunakushukuru Jehova, maana ni wewe umetuleta tukasikie kutoka kwako.
ni wewe Bwana.
Tunasema ni asante Bwana, maana hakuna kama wewe.
Asante Yesu,
Asante Jehova, ni kwa ajili ya neno lako mchana wa leo. Inuliwa Bwana, tukuka, maana unastahili. Tunasema ni asante, maana wewe ni Mungu mwenye nguvu. Tunasema ni asante Roho Mtakatifu, maana unaenda kutumia mtumishi wako mchana wa leo.
asante Yesu,
Tunamsongeza mikononi mwako Bwana, achilie uwepo wako juu yake Simba wa Yuda.
achilia.
Achilia mafuta mabichi juu ya mtumishi wako anapowakilisha mbingu mahali hapa Bwana.
Oh Jesus,
Wacha tusimuone mbali, tukakuone wewe, tukahisi uwepo wako mahali hapa, tukahisi nguvu zako mahali hapa, tukahisi ishara zako mahali hapa Bwana.
Yesu, asante.
Mtumie kama chombo chako, penda kumtumia mchana wa leo, maana hakuna kama wewe. Tunasema ni asante Jehova, maana unastahili. Masaa ya Bwana tunajikabidhi mikononi mwako, wacha ukaweze kuteka fahamu zetu Bwana, wacha ukaweze kuteka mawazo yetu Bwana, ili tukaweze kupokea kutoka kwako mchana wa leo Bwana.
Ndio Bwana,
Tuondolee kila roho za mazoea Bwana, tuondolee.
Kila roho za kawaida Bwana, tuondolee kila roho za kuzoea mtumishi wako Bwana, tuondolee kila roho za kuzoea neno lako.
Ondoa Yesu. Ndio Bwana. Oh Yesu.
Wacha ukayeyushe kila uzito kwa anga, wacha ukaweze kuyeyusha kila pingamizi zote Bwana.
Yeyusha Yesu. Hakuna kama wewe.
Neno lako linapoenda kutoka likatoke likiwa na uzima mahali hapa.
Unatawala, unaweza.
Kuna wameingia wakiwa wadhaifu Jehova, wacha kupitia neno lako mchana wa leo wakaweze kufunguliwa mahali hapa.
Oh Jesus.
Walioingia wakiwa na kiu Jehova Jireh, kupitia neno lako Simba wa Yuda wakaweze kubarikiwa maradufu.
Asante Bwana. Ndio Yesu.
Bwana tawala, tawala, tawala Yesu, tawala mchana wa leo.
Tawala Yesu. Tawala Elishadai.
Tunalika uwepo wako mahali hapa. Roho wa Bwana, wacha ukashike doria, ondoa kila pingamizi zote, ondoa kila confusion zote, ondoa kila takataka zote, ondoa kila vizuizi zote, kila monitoring spirit.
Shika doria Baba. Ondoa Yesu.
Masaa haya Baba yangu tunashika mateka kila maroho za baharini, kila maroho za wajemi za kushikilia anga, tunazitangazia hazina nguvu, hazina uweza katika jina la Yesu.
Ondoa. Yeah. Zina mamlaka, zina uweza. Katika jina la Yesu.
Bwana, jina lako ni taa, wacha likangaze mahali hapa.
Ndio Bwana.
Jina lako ni nuru, wacha likamulike mahali hapa.
Asante Yesu.
Inuliwa Jehova, maana hakuna kama wewe. Andaa mioyo yetu Bwana ili kupokea neno lako. Andaa mioyo yetu Bwana, tukatoke na kitu kwa nyumba yako Bwana.
Ndio Bwana.
Tawala, maana hakuna kama wewe Bwana.
Tawala Yesu.
Tawala na mioyo yetu Bwana, tawala na mawazo yetu Bwana, tawala na kusudio la neno lako.
Tawala Baba.
Jidhihirishe mahali hapa Bwana, inuliwa, maana unaenda kutenda.
Asante Bwana. Oh yes.
Achilia mafuta mabichi mchana wa leo, achilia mbingu zikaweze kuwa wazi.
Wachilia Yesu.
Mbingu ya kwanza ikafunguke, mbingu ya pili ikafunguke, mbingu ya tatu ikafunguke, mbingu ya nne ikafunguke, mbingu ya tano ikafunguke, mbingu ya sita ikafunguke, mbingu ya saba ikafunguke.
Ndio Bwana. Oh Jesus. Asante.
Uwepo wako ukajae mahali hapa kuanzia sasa, nguvu zako zikafanye kazi kupitia neno lako Jehova Jireh.
Jidhihirishe Bwana.
Wacha tukakuone Simba wa Yuda.
Ndio Yesu.
Inuliwa, tukuka, maana ni Mungu, na ni kwa Yesu Kristo tumeomba na tumeweza kuamini.
Makofi, makofi, makofi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya. Chukua nafasi yako.
Amen.
Tupigie waimbaji makofi. Tupigie makofi jamani, tupigie makofi. Tupigie watumishi wa Mungu makofi. Hakika wameng'ara ndani ya nyumba ya Bwana. Tupigie kapteni na mwenzake makofi. Haleluya. Tupigie wageni wetu makofi jamani. Hata na wale wamejiunga nasi siku ya leo tuwapigie makofi. Hata wale wanatutazama popote walipo katika mataifa yale, tupigie makofi jamani. Bwana Yesu asifiwe. Wamama muko? Wazee je? Na vijana na watoto? Haleluya. Asubuhi ya leo nimeokoka, Yesu ni Bwana. Na ninaamini ya kwamba unaenda kubarikiwa. Wadada walinibariki wakati nilikuwa maeneo ya huko. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani, Bwana, kuwa mwanafunzi wa Yesu na utupe utu wa kale mbali na wewe. Kama wewe ulikuwa mahali hapa na ukubarikiwa, mimi nilibarikiwa. Tupigie watumishi wa Bwana makofi. Haleluya. Tunaenda mbali. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mtoto ambaye amezoea kuvalishwa pampers kila wakati atakaa na baba. Lakini yule ambaye anajua ya kwamba ametosha huwa anakimbia, anatafuta boma, anasema jamani, baba, nataka uweze kwenda kuingia katika nyumba yangu ibariki. Kwa hivyo kama wewe ni wa pampers, endelea kubaki na mimi bali hapa. Lakini kama kuna watoto ambao wanaenda kutoka na waseme, baba, nimepata boma mahali, nataka uje upake mafuta, Litakimbia mara moja. Ulize jirani yako ya kwamba wewe ni wa Pampers ama wewe ni yule hodari wa kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wacha nihubiri kwa sababu baba yetu atakuwa mahali hapa wiki ijayo, tarehe 9 mwezi wa 8. Haleluya. Siku ya jana aliweza kuvalishwa kwa kofia. Na baada ya ibada hii nataka nikimbie ili tuweze kwenda mahali pale tusherekee pamoja na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kwa sababu baba yetu aliweka jiwe la msingi mahali hapa, haleluya, pia sisi tunaenda kuzawadi hiyo siku atakuja. Wengine jamani hawataki kupiga makofi. Mtumishi wa Mungu, nitafute tu utalipata. Ujumbe unasema kwamba imebarikiwa mikono ile. Sema Bwana Yesu, mikono yangu imebarikiwa. Watoto wa Mungu, nataka niwaambie kwamba watu wengi sana waliharibiwa wakati ambapo walizaliwa na wakati ulihudhuria mazishi fulani ukatoa fedha zako. Nataka mikono yako ibarikiwe ili uweze kujenga nyumba ya Bwana. Unajua watu ni wepesi sana kutoa pesa za matanga. Ukitaka 200,000 kwa wiki moja utaziona, lakini ikifika wakati wa ujenzi ama kutoa sadaka, pasta atahubiri sana, shetani ashindwe. Mtu akiwa mgonjwa Bwana Yesu asifiwe, utasema jamani, nisaidie na fedha fulani niende hospitali, au utapata. Lakini wache usikie matanga, pesa itatoka hata kama iliwekwa chini ya uvungu, sio sehemu yako. Watu wengi wanaharibiwa wakati wa matanga na wakati wa kuzaliwa. Na leo tunaenda kuweka msingi, maana mikono yetu imebarikiwa. Unajua naenda kumalizia. Haleluya. Na wiki ya kesho tunaenda kuingia katika maombi. Mwambie jirani maombi. Tunaenda kuwa na maombi siku 3. Haleluya. Na unaenda kutoka kwa hiyo shida. Maana lile jiwe la msingi ambalo unaenda kuweka, kama kuna watu katika ukoo wenu walitangaza na wakatoa nadhiri ya kwamba kutakuwa na umasikini, kutakuwa na magonjwa, kutakuwa ni madeni kila wakati, na hayuko mtu yule, leo ni siku yake ya mwisho, maana tunaenda kuweka msingi. Haleluya. Jiwe la pembeni. Bwana Yesu asifiwe. Soma nami katika kitabu cha Zakaria mlango wa 4 mstari wa 6 hadi wa 10. Haleluya. Na mtumishi wa Mungu, nataka uende ukanifungulie kitabu cha Marko mlango wa 5 mstari wa kwanza hadi wa 7, kisha utaruka utasoma mstari ule Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Utasoma mpaka mstari wa 7. Wacha nisome kitabu cha Zakaria mlango wa 4 mstari wa 6 hadi wa 10. Biblia inasema, Akajibu akaniambia akisema, hili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabeli. Mahali kuna Zerubabeli, weka jina lako mahali pale. Akajibu akaniambia akisema, hili ndilo neno la Bwana kwa Yusufu, kusema, si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa roho yangu, asema Bwana wa majeshi. Kama uko na Biblia mahali hapo, mahali kuna Bwana wa majeshi kuna msalaba. Somaga Biblia na unaitazama. Haleluya. Mahali kuna Bwana wa majeshi kuna msalaba. Na ni wewe e mlima mkubwa, mbele ya Yusufu utakuwa nchi tambarare. Sema amina. Kile kimekuwa mlima kwa maisha yako kinaenda kuwa tambarare. Naye ataleta lile jiwe la kuwekwa juu kabisa pamoja na vigelegele. Imeenda sana. Mstari wa 7, na ni wewe ewe mlima mkubwa mbele ya Yusufu utakuwa nchi tambarare, naye atalileta lile jiwe la kuwekwa kwa juu kabisa pamoja na vigelegele vya neema, neema ilikalie. Kuna msalaba pale. Tena neno la Bwana likanijia kusema, mikono yake Zerubabeli, mikono yake Yusufu imeiweka misingi ya nyumba hii, na mikono yake ndiyo itakayoimaliza. Nawe utajua ya kuwa Bwana wa majeshi amenituma kwenu. Kuna msalaba mahali pale. Maana ni nani aliye dharau siku ya mambo madogo? Kwa kuwa watafurahia nao wataiona timiza katika mkono wa Yusufu. Na hizi saba ndizo macho ya Bwana yanayopiga mbio huku na huku duniani mote. Na Bwana bariki maandiko yake.
Amen.
Asante Kevin kwa hiyo sauti. Tusome kitabu cha Marko mlango wa 5 mstari wa kwanza hadi wa 7.
Marko mlango wa 5 mstari wa kwanza hadi wa 7. Tasoma. Wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi. Na alipokwisha kushuka chomboni, mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini, mwenye pepo mchafu. Makao yake yalikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena hata kwa minyororo.
Endelea.
Kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo, akaikata ile minyororo na kuvunja vunja zile pingu, wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda.
Endelea.
Na siku zote usiku na mchana alikuwako makaburini na milimani akipiga kelele na kujikatakata kwa mawe.
Endelea.
Na alipomwona Yesu kwa mbali, alipiga mbio akamsujudia, akapiga kelele kwa sauti kuu akasema, nina nini nawe Yesu mwana wa Mungu aliye juu? Na kuapisha kwa Mungu usinitese.
Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo tunaenda kuweka mipaka kwa sababu mikono yako imebarikiwa. Tuwapigie wamama tena kwa ajili ya ibada waliokuwa nazo hapa. Nataka kwenda kuongea na mtu kwa dakika chache kisha niweze kuchomoka. Kwa hivyo nipatie masikio yako ili uweze kusikia na utu wako wa ndani. Haleluya. Mtumishi wa Mungu akawa anaongea habari za Hagai. Haleluya.
Hagai aliweza kutoa unabii wakati ambapo walikuwa Babeli, wakati walikuwa na mtumishi wa Mungu Ezra. Bwana Yesu asifiwe. Kulikuwa na watumishi wawili ambaye mmoja aliitwa Hagai na mwingine aliitwa Zakaria. Na Biblia inasema kulikuwa na kijana mmoja aliyeitwa Zerubabeli ambaye alikubali kumjengea Bwana madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema ya kwamba kulikuwa na mlima. Zerubabeli alikuwa na pesa na alikuwa na moyo wa kumjengea Bwana madhabahu yake. Pengine kuna mlima ambao uko juu ya maisha yako, nataka nikwambie, wakati ambapo utaenda kutoa kwa ajili ya ujenzi wa kanisa hili, basi unaenda kuwa baraka. Mikono hiyo yako haitakuwa makaburini, bali yatakuwa ya baraka. Makofi na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuende katika kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa 7. Nataka upate kitu mahali hapo, kisha nichomoke niende. Unajua Samueli, hebu soma dada. Mlango wa 7 mstari wa 8 hadi 17. Nataka kwenda kuhubiri kwa dakika chache, lakini utabarikiwa. 7, mlango wa 7 mstari wa 8 hadi 17.
Wana wa Israeli wakamwambia Samueli, usiache kumlilia Bwana Mungu wetu kwa ajili yetu, kwamba atuokoe na mikono ya Wafilisti.
Endelea.
Ndipo Samueli akatoa mwana kondoo mchanga akamtolea Bwana sadaka ya kuteketezwa nzima.
Endelea.
Samueli akamlilia Bwana kwa ajili ya Israeli. Bwana akamuitikia. Hata Samueli alipokuwa akiitoa ile sadaka ya kuteketezwa, Wafilisti wakakaribia ili kupigana na Israeli.
Endelea.
Walakini Bwana akapiga ngurumo, mshindo mkubwa sana juu ya Wafilisti siku ile, akawafadhaisha, nao wakaangamizwa mbele ya Israeli.
Endelea.
Nao watu wa Israeli wakatoka Mispa, wakawafuatia Wafilisti, wakawapiga hata walipofika nchi ya Bethkali. Ndipo Samueli akatoa jiwe na kulisimamisha kati ya Mispa na Sheni, akaliita jina lake Ebenezeri, akasema, hata sasa Bwana umetusaidia.
Endelea.
Hivyo Wafilisti walishindwa wasiingie tena ndani ya mipaka ya Israeli. Na mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Wafilisti siku zote za Samueli.
Yes.
Nao miji ile Wafilisti waliokuwa wamewapokonya Waisraeli ilirudishwa tena kwa Israeli.
Bwana Yesu asifiwe. Ni mwezi wa urejesho.
Na
Chochote ambacho unahitaji Bwana anaenda kukupatia mwezi huu. Haleluya. Tukiangalia maisha ya Samueli, yalikuwa ni maisha ya madhabahuni. Mtoto huyu, Biblia inasema baba yake alikuwa amefungwa tumbo na Mungu Baba. Haleluya, sio shetani. Haleluya. Nikawa ninasoma Biblia, nataka nijue kwa nini Ana alifungwa tumbo na Penina tumbo lake lilikuwa linazaa. Bwana akanionyesha kitabu cha Mwanzo mlango wa 30 mstari wa kwanza na wa pili. Haleluya. Wakati Raheli alikosa kupata ujauzito, alienda kwa Yakobo akamwambia ya kwamba siku ya leo kama hutanipatia mtoto basi nitakufa. Akafunga uzao wa watoto wake Mmoja wao alikuwa ni Ana. Bwana Yesu asifiwe. Kukosa kwako pesa kuna chanzo. Magonjwa yanayokusumbua kuna chanzo. Chochote kile unachopitia kina chanzo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na Biblia inasema Ana siku moja akaenda hekaluni akamwomba Bwana. Na Biblia inasema akatoa nadhiri ya kwamba ukinipatia mtoto Samueli atakujengea kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Samueli, wakati wana wa Israeli walivamiwa na Wafilisti pale mlimani, Biblia inasema aliwaendea wana wa Israeli akawaambia, tubuni dhambi kwa sababu mumetenda dhambi, mumeenda kwa miungu mingine. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema wakatubu. Wiki ijayo tunaenda kutubu kwa ajili ya watu wa kwetu nyumbani. Makofi na vigelegele. Nataka ili nadhiri yako iweze kujibiwa na Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. So wakafunga siku hiyo wakatubu, na Biblia inasema Samueli akatoa mwana kondoo. Haleluya. Kwa hivyo namba 1, tutatubu kwa watu ambao walitutangulia. Haleluya, ambaye ni siku ya kesho. Kisha matoleo yako yale ambayo uliandika wewe mwenyewe, haleluya, malango yako yakaweze kwenda kufunguka. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema alipofanya hivyo akapata ushindi. Alipopata ushindi akaweka jiwe la msingi. Haleluya. Yaani kanisa. Na neno la Mungu linasema Wafilisti walikimbia kabisa, hawakuwahi kurudi tena kwa kambi ya wana wa Israeli. Na ile miji yote ambayo Wafilisti walichukua, Mama Isaya, mwanafunzi wa Yesu, waliregeshewa. Makofi na vigelegele. Haleluya. Afya yako inaenda kurejea. Kama kulikuwa kuna ishara fulani inataka kutokelezea, haleluya, haleluya, baada ya maombi ya Friday hiyo kitu inaenda kupotea. Bwana Yesu asifiwe. Chochote kile ulinyang'anywa, Bwana anaenda kukurejeshea. Samueli akaweka jiwe la msingi, Yakobo akaweka jiwe la msingi akalimiminia mafuta. Bishop Okech aliyelala akaweka jiwe la msingi. Bwana Yesu asifiwe. Ili watoto wa nyumba hii chochote wanachopitia wanapokuja katika hekalu hili wamuombe huyo Mungu wa huyo mzee na wataweza kupata amani. Ushajua lile jiwe lililomaliza Goliathi lilikuwa ni jiwe la Samueli. Hey. Oh. Daudi hakumuua Goliathi na jiwe alilookota tu, bali lilikuwa ni jiwe la mtumishi wa Mungu aliyeweka kwa madhabahu. Ndio maana Sulemani alitumia wanajeshi kujenga nyumba ya Bwana. Haleluya! Walichukua yale mawe kujenga nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Sulemani alikuwa anafanya tu starehe, maana alikuwa na amani. Badala wanajeshi wakapigane, Wanajenga madhabahu ya Bwana. Wakati utaweza kutoa, mikono hiyo inaenda kubarikiwa. Haleluya! Uzao wako utabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Biblia inasema Samueli akawa anatafakari maisha ya mama yake. Kwa nini mama yake alipitia mateso? Akapata siri, akajua ni toba. Haleluya! Akajua ni kutoa na akajua ni kujenga. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Akaweka jiwe la msingi akasema, hii inaenda kuwa madhabahu ya Bwana. Kuanzia leo ukinapopata jambo lolote baya, kimbia kwa lile jiwe ambaye ni Yesu Kristo, na ataweza kuleta amani. Bwana Yesu asifiwe. Mtu huyu tumesoma habari zake katika kitabu cha Marko. Mtu huyu Biblia inasema hatuambiwi wakati wa kuzaliwa, lakini Biblia inasema Pauli alikuwa makaburini. Hiyo inamaanisha wakati wa birthday yake ndiye aliharibiwa na wanadamu, watu ambao wanajua maisha yako sana. Nikikwambia jengea Bwana madhabahu, unafikiri ni mchezo. Kuna watu wanaona mbali. Uliletewa kifurushi cha birthday ukaona ni kizuri, kumbe ulirogwa bila kujua. Binti moja akawa amemaliza shule, anaenda ng'ambo ili aweze kufanya kazi. Binti huyu kukatokea sherehe ya familia. Sherehe ile ilipofanyika, mmoja wa wale wa familia akamwambia, nisaidie tu na shilingi 50. Zakaria akaambiwa, usidharau shilingi 50, usidharau mianzo midogo. Shilingi yako 50 inaweza kuzuilia mabaya ambaye adui alikuwa amepanga kwa maisha yako yote. Binti huyu alipopeana akaona tu ni pesa, kumbe alienda akapandiwa mabaya. Sherehe ikaisha. Baada ya siku chache mtoto akaanza kulia, kichwa kinauma. Siku ile anataka kwenda kupanda ndege aende ng'ambo, ndio siku hiyo mtoto akaanguka. Shetani amshindwe, haitakuwa kwako. Watu huharibiwa wakati wa kuzaliwa kwao na wakati kuna mazishi. Raheli akaapa, akamwambia Yakobo, usiponipatia mtoto leo mimi nitakufa. Na kwa rehema za Bwana, kwa sababu Yakobo alienda akaweka jiwe la msingi, haleluya, neema ilibeba Raheli, akapata mtoto aliyeitwa Yusufu, akaondoa aibu yake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati wa Benjamini, haleluya, wakati wa mazishi, wakati wa kifo chake, alipozaa mtoto Benjamini akamwita Benoni. Shetani ashindwe. Haleluya. Lakini Yakobo kwa sababu aliweka mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Baba yangu ya kiroho wakati alijenga lile jiwe la msingi, haleluya, Nikaenda akawa ameketi kwa kiti, nikamwambia Dadi, lakini hujapaka mafuta, hujaweka mafuta mahali pale. Akaniambia, Pastor, chukua mafuta ukaweke. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe yeye alikuwa ashajua shamaliza kazi. Mafuta lazima yaendelee. Wadada, kama wazee hawataki kutoka, toka. Mafuta yaendelee kutiririka. Ninawabariki siku ya leo. Ninabariki wazee, ninabariki vijana, ninabariki watoto. Lazima injili hii iende kwa mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe unanitazama, kama uko tayari uniite jamani. Namba yangu iko kwa runinga yako, nitakuja nibariki mahali pale na uendelee na injili ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Jamaa huyu akawa yuko makaburini, watu wanakuja kuzika. Bwana Yesu asifiwe. Usiku wa manane ukifika, anaona magari makubwa yamefika mahali pale, anajificha, anasikia maneno yao, anasema huyu alikuwa hawe mkubwa katika familia yao, lakini sasa tuchukue nyota yake. Huyu jamaa anasikia, jamaa akawa anajikata na mawe. Ninakuomba katika jina la Yesu, sikubali jamani, mkono wa adui uwe mzito kushinda mkono wako. Badala ajenge misingi, haleluya, alikuwa anajikata na yale mawe. Shetani ashindwe. Hautajikata na mawe baada ya ibada hii, maana mawe yako unaenda kujenga nyumba hii ili mikono yako ibarikiwe. Unajua kuna watu wanaelewa kile ninachosema. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wakati ulifanyiwa sherehe, haleluya, ndio maisha yako yakasambaratika. Wakati wowote unapotoa pesa za mazishi, ombea hiyo pesa. Watu wengine huwa wanaenda wanabadilisha, wanaanza kutamka, wanachinja makondoo na mbuzi, wanasema ya kwamba kile kimemaliza huyu kiende kikafatane na familia. Tunakataa kwa jina la Yesu. Leo lazima tuweke jiwe la msingi, lazima tuweke mstari. Simama uchore mstari na utangaze hiyo fedha ambayo unaenda kutoa. Haleluya, katika jina la Yesu. Pesa ambazo ninaenda kutoa 360,000, ninaweka mstari kwa jina la Yesu. Magonjwa sio sehemu yangu, ufukara sio sehemu yangu, ufukara sio sehemu yangu, ufukara sio sehemu yangu, umasikini sio sehemu yangu. Siku ya leo ninaweka Bwana Yesu asifiwe. Hebu kaa. Watoto wa Mungu. Haleluya. Raheli akatoa nadhiri. Akasema, Benjamini utaitwa Benoni. Yaani utaishi maisha ya shida. Unashangaa kwa nini madeni yako katika boma letu? Unashangaa kila wakati vifo vifo, magonjwa magonjwa, madeni madeni, ufukara ufukara. Kumbe kuna mtu aliweza kutoa nadhiri akasema, hakuna mtu katika ukoo ama kwa nyumba yangu atawahi kuendesha gari. Hakuna mtu hata mmoja ambaye atakuwa na amani katika ndoa yake. Hakuna mtu ambaye watoto wake wataolewa kwa sababu mimi sikuolewa. Nataka nikwambie, mikono hii imebarikiwa kwa sababu inaenda kuweka jiwe la msingi.
Yesu asifiwe. Mtu huyu akawa maisha yake ni makaburini. Kwa sababu gani? Mtu huyu aliweza kunyang'anywa maisha yake. Yesu akaambia wanafunzi wake, ingieni chomboni twende ng'ambo ya pili. Ukitaka Bwana akubariki, haleluya, toka katika umwili, ingia rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Wakatoka wakaenda ng'ambo ya pili. Toka kwa mwili uingie kiroho. Utajua huyo jirani yako ni mtu aina gani. Bwana Yesu apewe sifa. Usione watu wamevaa masuruali na maskati ukaona wengine ni vitu vya ajabu. Pastor Kioko, unaona mtu amefunga tai vizuri sana. Tena ile boutique. Unaona wewe jamani, we. Walipofika ng'ambo ya pili, Biblia inasema jamaa akatokelezea na jiwe na Yesu akatangulia. Alipotangulia, mtu yule alipomwona Yesu akaenda akapiga magoti. Baada ya ibada hii, waliokuwa wanakutesa kupitia nadhiri unayoenda kutoa tarehe 9 mwezi wa 8, haleluya, kila ulimi utakiri na kila goti litapigwa. Pesa zitakuinamia, ploti zitakuinamia, mashamba yatakuinamia, majini na mapepo yatakuinamia, kwa sababu Yesu umemuinua kwa familia yako. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akauliza, mko wangapi? Akasema tuko wengi. Bwana Yesu asifiwe. Umeanzisha biashara kila wakati, ukifikia mahali unaenda kuinuliwa, unarudi chini. Watu walichukua pesa zako wakaenda wakazika makaburini. Chukua hiyo pesa ujengee nyumba ya Bwana, tuone kama wataroga tena hiyo kazi yako. Bwana Yesu apewe sifa. Hata huduma hii kuna watu huchukua mchanga wakapeleka kwa wachawi, waseme yule pasta asiendelee. Haleluya. Pata ufunuo. Haleluya. Sitakubali wewe utoe na mimi nikose kutoa. We. Bwana Yesu asifiwe. Afadhali hiyo pesa ningemaliza leo nyumba yangu, lakini ninajua ninafanya nini. Ninajua baada ya kutoa Bwana anaenda kunishangaza. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Mtumishi wa Mungu ambaye ukubali hapa kuwa mfano mwema kwa wateule ambao utawaongoza. Kama ni fungu la 10 toa wewe pasta. Haleluya. Kama ni kiongozi toa, ili wale ambao utawahudumia wataona mfano mwema na wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa hiyo Biblia inasema, mtumishi wa Mungu nisomee. Unajua huyu jamaa Pastor Elizabeth alikuwa amebeba makanisa 10, lakini watu walimweka makaburini. Dekapoli inamaanisha miji 10. Hizo ni madhabahu 10. Alikuwa na anointing mara 2. Lakini jamaa walimweka makaburini.
Jamani, kasirika ujenge nyumba ya Bwana. Haleluya.
Amen.
Soma hapo.
Kafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi. Na alipokwisha kushuka chomboni, mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini, mwenye pepo mchafu. Makao yake yalikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena hata kwa minyororo, kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo, akaikata ile minyororo.
Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtu kila wakati alikuwa akijifungua anafungwa tena. Wakati unaona unaenda kubarikiwa, watu wanakimbia tena, wanakuja wanachukua pesa mikononi mwako. Weka pesa yako kwa madhabahu ili mikono yako ibarikiwe. Zerubabeli akajiuliza maswali. Wametoka uhamisho Babeli na tayari nabii Hagai ashamtabiria, akamwambia utukufu wa kanisa la leo, haleluya, litashinda ile ya kwanza. Unajua Zakaria alikuwa anamtabiria kuhusu Yesu. Haleluya, haleluya. Maana ufalme wa Yesu hauna mwisho. Ninampenda Mathayo, twende katika kitabu cha Mathayo 21 kwanza. 21 mstari wa 2 hadi 7.
Enendeni mpaka kijiji kile kinachowakabili, na mara mtaona punda amefungwa na mwana punda pamoja naye. Wafungueni mniletee. Na kama mtu akiwaambia neno, semeni Bwana anamwahitaji.
Sikia kwanza. Punda na mwanawe walikuwa wamefungwa. Yaani kile kilikula mama hata na watoto iliwakula, hapana, tunakataa. Kile kilikula baba kama ni umasikini, kama ni roho ya ufukara, ati na wewe pia, hapana, tunakataa. Siri ili mikono yetu ibarikiwe, tujenge nyumba ya Bwana. Haleluya. Lazima ubarikiwe na uzao wako, lazima uinuliwe. Yesu akatumana. Endelea. Mathayo kidogo.
Na kama mtu akiwaambia neno, semeni Bwana anawahitaji, na mara huyu atawapeleka. Haya yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na nabii akisema.
Unasikia nabii nani? Zekaria alitabiria Zerubabeli, akamwambia mikono iliyoanzisha misingi hii ndiyo itakamilisha nyumba hii. Haleluya.
Amina.
Haleluya. Endelea.
Mwambieni binti Sayuni, tazama mfalme wako anakuja kwako, mpole, naye amepanda punda na mwanapunda mtoto wa punda. Wala wanafunzi wakaenda zao wakafanya kama Yesu alivyowaamuru. Wakamleta yule punda na mwanapunda, wakaweka nguo zao juu yao.
Bwana Yesu asifiwe.
Juu yake.
Ukisoma Zakaria 9:9, Mathayo alikuwa anaongea kuhusu Zakaria. Alikuwa anasema ya kwamba Yesu, haleluya, kanisa hili litakuwa na utukufu kushinda lile lilijengwa na Sulemani. Haleluya. Ninakusihi katika jina la Yesu. Saa hii maisha ni mabaya, ulimwengu umeharibika. Ninakuomba jenga nyumba ya Bwana, na kabla hujajenga nyumba ya Bwana, kuwa kanisa wewe mwenyewe. Haleluya. Unajua hili ni jengo, lakini kanisa lenyewe ni wewe. Kuwa bwana maombi. Jamani, nenda ukafungue watu wa Bwana ili wakaweze kufunguliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Maana tunaweza kujenga jengo kubwa hapa ndio, alafu kukose maombi, itakuwa ni kazi bure. Mwambie jirani kuwa mwana maombi na uwe mtoaji. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Biblia inasema Zakaria akawa anajiuliza maswali, kanisa hili litaisha namna gani? Lakini Roho wa Bwana kupitia kwa Zakaria akamwambia kwamba sio kwa nguvu wala kwa uwezo, bali ni kwa Roho wa Bwana, Bwana Mungu wa majeshi. Ikifika wakati wa fedha, Bwana ni Mungu wa majeshi. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima kanisa lake litajengwa, maana Sulemani alitumia wanajeshi kujenga nyumba yake, na Sulemani aliendelea kustarehe. Asubuhi ya leo ama mchana wa leo, ninakuomba katika jina la Yesu, tarehe 9, njoo na hiyo mawe yako ili tuweze kuweka mahali hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Ukitaka mambo yako yaende kwa haraka, haleluya, kuwa kama Yakobo, aliweza kuweka mafuta kwa lile jiwe ambalo aliweza kuwekelea kama pilo. Haleluya, haleluya. Mtu huyu maisha yake yaliharibiwa wakati alizaliwa, na akaja akatambua ya kwamba watu pia maisha yao yanaharibiwa wakati mtu anateremshwa kwa shimo. Shetani ashindwe, shetani ashindwe. Ninakusihi katika jina la Yesu, kama uliweka nadhiri na Bwana, itoe uitimize, ili Samueli wako akaweze kuzaliwa. Makofi na vigelegele. Tunaenda kuwa na kesha mahali hapa siku ya tarehe 7. Ninakusihi katika jina la Yesu, njoo tutafute uso wa Bwana. Tuendelee, haleluya, kuomba mpaka tuone huyo mtoto Samueli ameweza kuzaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nisomee mstari wa 8, Zakaria, napoenda kumalizia, maana siku ya leo ni siku ya baraka ajili ya mama yetu na wewe pia. Nisomee
Zakaria 9 mstari wa 8.
Zakaria 4 mstari wa 8 hadi 10.
Nami nikajibu nikamwambia yule malaika aliyesema nami, nikasema, E Bwana Mungu wangu, vitu hivi ni nini? Ndipo malaika aliyesema nami akajibu akaniambia, Ujui vitu hivi ni nini? Nikasema, la, Bwana wangu.
Endelea. Zakaria 4 mstari wa 8 hadi 10.
Mstari wa 8. Tena neno la Bwana likanijia kusema, mkono yake Zerubabeli imeiweka misingi ya nyumba hii, na mikono yake ndiyo itakayoimaliza.
Bwana Yesu asifiwe. Imebarikiwa mikono ile inayotoa. Nikasema siku ya Ijumaa mahali hapa, wakati nilikutana na wateule wa Bwana ambao walikuwa washiriki na wakabadilika wakawa wanafunzi. Bwana Yesu asifiwe. Unajua wakati tunakutana tunashiriki, lakini itategemea na wewe kama utatoka kwa ushiriki uwe mwanafunzi. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa wanafunzi wa Yesu niliokuwa nao mahali hapa, nikawaambia ya kwamba wale watu wa Yopa, haleluya, Jopa, haleluya, mikono ya Tabitha ilikuwa ni mizito, Kwa sababu yeye alikuwa anajenga ufalme wa Bwana, alikuwa anashona vitambaa, alikuwa anasimama na hekalu la Bwana, na Bwana hakukubali aweze kufa mama huyu. Bwana Yesu asifiwe. Alikataa kukaa makaburini, maana Biblia inasema wale wanafunzi wa Yafa hawakupeleka makaburini, bali walimweka gorofani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Lazaro alipokufa alipelekwa makaburini, shetani ashindwe. Na Yesu akaambia wale watu wa Bethania, ondoeni jiwe. Haleluya, haleluya. Lakini mikono ya Tabitha Dorcas yaliweka misingi. Yesu hakusema iondolewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Watoto wako hawatakupasulia watu kuni wakati kuna sherehe za harusi. Haleluya. Ati wewe peke yako ndio kila wakati unaosha masufuria, ninakutoa hapo. Kwa jina la Yesu ninakutoa hapo. Washa mikono yako iwe mizito, ukae mbele ya wafalme. Unajua Samueli alikaa na wafalme, alisema jamani, haleluya, ninachukua sehemu ya Yusufu. Alikaa karibu na Farao. Kwa hivyo mimi nitakuwa ninamiminia wafalme mafuta. Haleluya. Na Samueli aliwekea tu wafalme mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Pastor Elizabeth, iwe sehemu yako. Haleluya. Usiwe mtu wa kukatia watu manyasi. Haleluya. Na kuwapasulia kuni na kukupatia shilingi 50. Hapana, tunakataa. Yesu akaambia watu wa Bethania, nyinyi ovyo sana. Nyinyi ovyo, ondoeni mawe. Lakini watu wa Yafa, haleluya, walipeleka yule dada gorofani. Kwa sababu gani? Mikono yake yalikuwa mizito, ilikuwa imejenga hekalu la Bwana. Zerubabeli akaambiwa ya kwamba mikono yako iliyoweka misingi inaenda kuweka paa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Endelea, endelea mstari wa 9.
Maana ni nani aliyeidharau siku ya mambo madogo? Kwa kuwa watafurahi. Narudia mstari wa 9 mwanzo.
Rudia.
Mikono yake Zerubabeli imeiweka misingi ya nyumba hii, na mikono yake ndiyo itakayoimaliza. Nawe utajua ya kuwa Bwana wa majeshi amenituma kwenu.
Bwana Yesu asifiwe. Ninakuondoa Bethania, ninakupeleka Yafa. Haleluya. Unajua watu wa Bethania ni watu wa kuchimba makaburi. Shetani ashindwe. Wewe hukuzaliwa uchimbie watu makaburi. Watoto wako hawakuzaliwa ili wakatie watu jamani mashamba, ili wapatie watu kuni. Hapana, ninawatoa mahali pale, ninawaweka kwa wafalme. Bwana Yesu asifiwe. Watu hawa walikuwa ni watu wa kunung'unika. Wao kazi yao walikuwa wanasema Lazaro ananuka, Lazaro hafai. Hawakutaka kujenga ufalme wa Yesu. Lakini watu wa Yafa, kwa sababu dada huyu alikuwa ni mtoaji, matendo yake yalikuwa ni mazuri. Haleluya. Na Biblia inaniambia ya kwamba watu watahukumiwa kupitia kwa matendo yao. Kwa hivyo ninakuomba katika jina la Yesu, weka jamani misingi thabiti kwa familia yako. Na misingi thabiti ni kusimama na kazi ya Bwana. Kama unataka jina lako lisahaulike, Kuwa kama Penina. Lakini kama unataka jina lako litajwe, kuwa kama Ana. Bwana Yesu asifiwe. Alipojua ya kwamba anapitia mazito, sio shetani alifunga tumbo lake. Haleluya. Bali walikuwa ni watu wa ukoo. Akapata siri ni nyanya Raheli ndiye alifunga tumbo lake. Akatoa nadhiri. Alipotoa, Biblia inasema milango ikafunguka. Siku ya leo, mateso ambayo ulikuwa unateseka, jaribu Bwana kwa tarehe 9, mtolee. Makanisa ya Makedonia walikuwa ni maskini sana, walikuwa hawajiwezi, lakini walipotoa kwa huduma ya Paulo, Biblia inasema walikuwa ni matajiri zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Mchana wa leo ninapoenda kumleta mtumishi wa Bwana kwa ajili ya maombi, haleluya, ninakusihi katika jina la Yesu, uwe mtu ambaye atasimama na kazi ya Bwana. Wakati tunasema ya kwamba tujenge, wacha tujenge. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Huyu jamaa alipojenga madhabahu, alipoweka msingi na akamaliza kanisa la Bwana, Biblia inasema watu walifurahi na kukawa na vigelegele. Bwana Yesu apewe sifa. Huwa ninamkumbuka mamake Opondo kwa sababu ya vigelegele alikuwa anatoa katika nyumba ya Bwana, na hizo vigelegele zikamsimamisha mama yule na akawa imara. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu soma mstari wa 10. Haleluya. Mstari wa 6 alafu ruke usome mstari wa 10. Usikie, maana kanisa hili lina neema. Neema.
Akajibu akaniambia akisema, hili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabeli kusema, si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa roho yangu, asema Bwana wa majeshi. Mstari wa 10. Maana ni nani aliyeidharau siku ya mambo madogo? Kwa kuwa watafurahi nao wataiona timanzi katika mikono ya Zerubabeli. Naam, hizi saba ndizo macho ya Bwana yapiga mbio uko na uko duniani mote.
Mstari wa 7 na wa 8. Bali
Nani wewe, e mlima mkubwa? Mbele ya Zerubabeli atakuwa nchi tambarare, naye atalileta lile jiwe la kuwekwa juu kabisa pamoja na
Endelea. Vigelegele.
vigelegele vya neema, neema ilikalie.
Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja kutangaza kwamba neema ya Bwana itakuwa juu ya maisha yako.
Amen.
Imebarikiwa mikono ile inayotoa. Haleluya. Kile ambacho kilikuwa kinakula maisha yako, ninakusihi katika jina la Yesu, siku ya leo weka alama. Useme ya kwamba leo ni mwisho. Maana mtumishi wa Mungu Samueli akaweka jiwe la msingi, akasema, Bwana, umbali tumefika, yeye ni Ebeneza, ametuokoa kwa mikono ya maadui. Bwana Yesu asifiwe. Kuna chapter mpya ambayo inaenda kuwekwa mahali hapa tarehe 9. Ninakuomba katika jina la Yesu, usikubali watu wakakuweka makaburini, bali utoke makaburini ili uende kwa miji mikubwa. Mtu huyu Biblia inasema katika mstari wa 20, Marko 5:20, Biblia inasema Yesu, mstari wa 19 na 20, Yesu akamwambia rudi kwenu. Na Biblia inasema akaenda Dekapoli. Kulikuwa na miji mikumi ambaye hizo ni kanisa 10 ambaye mtu huyu alikuwa amebeba, lakini watu walimweka makaburini. Asubuhi ya leo ninakutangazia kaburi ambayo watu walikuweka, ninakugoa pale pale na ninakuweka mahali pazuri.
Ujumbe huu nilipewa na Bwana wakati ambapo nilikuwa maeneo yale ya Kisumu. Bwana Yesu asifiwe. Nikaona watu wengi sana wako makaburini, wanazikwa mahali pale. Lakini Bwana akaniambia hilo neno, neno kalitabiri kwa watu wangu ili waende wakabarikiwe, wakatolewe mahali pale. Nataka nikwambie unaenda kushangaza ulimwengu. Maana neema ambayo inakubeba mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hata watu wa nyumbani watashangaa. Haleluya. Bwana wewe uko namna hii na sisi tuko hivi. Ninakutabiria katika jina la Yesu, maisha yako yatakuwa jinsi yalivyo. Bwana Yesu asifiwe. Nisomee mahali hapa. Mstari wa 19 hadi 20.
Marko 5 mstari wa 19 na 20.
Soma 14 kwanza, alafu ruke usome 19 hadi 20.
14. Wachungaji wao wakakimbia wakaieneza habari mjini na mashambani, watu wakatoka walione lililotokea. 19. Lakini hakumruhusu, bali alimwambia, enenda zako nyumbani kwako kwa watu wa kwenu, kuwahubiri ni mambo gani makuu aliyokutenda Bwana wa majeshi, Bwana wa Bwana, na jinsi alivyokurehemu. Akaenda zake akaanza kuhubiri katika Dekapoli ni mambo gani makuu Yesu aliyomtendea, watu wote wakastaajabu.
Bwana Yesu asifiwe. Watu wanaenda kushangaa kwa maisha yako. Wala kile kinakula wengine akikupati wewe.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana anaenda kukuinua na kukubariki. Watoto wa Mungu, ninakusihi katika jina la Yesu, ikifika mambo ya Bwana yaweke kipaumbele. Haleluya. Usiwe mtu wa mwepesi. Haleluya. Haleluya. Maana huyu mtu alikuwa anashangaa sana vile watu walikuwa wanapelekwa pale makaburini na wanarudi usiku. Lakini Biblia inasema alipokombolewa na Yesu, Yesu alimtuma aende ahubiri injili yake. Bwana amekuokoa ili uende ukaokoe watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana wabariki sana wadada. Bwana abariki ofisi ya wadada. Bwana abariki wazee pamoja na vijana. Ninakutabiria mwezi wa 8 milango yako iko wazi. Popote utaenda, kibali cha Bwana kitakuwa juu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Ninakutabiria siku ya leo, waliokuweka makaburini hawatakuona huko tena, maana unaenda kuwa mtu wa maana. Makofi ya juu na vigelegele. Hebu simama, anza kusema na Bwana. Liite jina la Yesu. Sema na Bwana. Sema na Bwana, peleke kwa Bwana. Sifu Bwana daima. Sifu Bwana daima. Sifu Bwana moyo wangu. Sifu Bwana moyo wangu.
Tukuza Bwana. Tukuza Bwana. Tukuza Bwana. Amini Bwana. Fungua kinywa chako mpendwa, ukakatae kukaa katika makaburi katika jina la Yesu Kristo. Ambia Bwana, ninakataa kukaa katika makaburi, ninakataa katika jina la Yesu Kristo, sitakaa katika makaburi tena, maana Yesu tayari umenitoa mahali pale mchana wa leo katika jina la Yesu Kristo. Baba, nimekataa maisha yangu kukaa katika makaburi, kufungiwa, nimekataa katika jina la Yesu Kristo. Omba Bwana, ambia Bwana, ninakataa kukaa katika makaburi, ninakataa, ninataka nikatoke katika makaburi katika jina la Yesu Kristo. Mpendwa, usinyamaze, usinyamaze, nena na Bwana, nena na Bwana. Bwana anataka tende jambo mchana wa leo kwa ajili ya maisha yako, kupitia kwa neno lako, kupitia kwa kinywa chako, kupitia kwa kile ambacho unaenda kutamka mchana wa leo. Ambia Bwana akakutoe katika makaburi, ambia Bwana akakutoe katika makaburi ambayo adui alikuweka, ambayo shetani alikuweka, ambayo adui alikuweka, wachawi na waganga walikuweka katika makaburi. Ambia Bwana ukanitoe mahali pale mchana wa leo katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Asante Yesu, asante mfalme wa wafalme. Sema na Bwana mpendwa, usinyamaze. Sema na Bwana, sema na Bwana, sema na Bwana, sema na Bwana. Jikabidhi mbele za Bwana wiki hii. Siku ya kesho tunaenda kuingia katika maombi, tukiomba ni kwa ajili ya siku ya Jumapili, kwa ajili ya matoleo. Ambia Bwana akafungue malango, ambia Bwana akafungue milango, kila roho zote za vizuizi, ambia Bwana akaondoe katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Asante Yesu, asante maana unaweza. Na Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru mchana wa leo, tunasema ni asante. Tazama neno lako limesema kwamba mikono yetu imebarikiwa. Nasi Baba mbinguni tunasimama mbele zako tukikataa kila roho ambazo zimetumwa katika maisha yetu. Roho za kukaa katika makaburi tunakataa, tunajitenganisha nayo maroho. Wale ambao hawakujenga nyumba ya Bwana wanasimama mbele yetu wakituzuia, hiyo roho tunakataa katika jina la Yesu Kristo. Tunatangaza mchana wa leo ya kwamba tunaenda kujenga madhabahu yako na jina lako linaenda kutukuka. Baba, fungua milango kwa ajili ya kila mmoja wetu. Achilia Baba mbinguni fedha. Kuna wengine ambao hawajui watatoa wapi. Baba, ni
Najua kwamba unaenda kuwawezesha katika jina la Yesu Kristo. Malango yanaenda kuwa wazi wiki hii. Baba yangu na Mungu wangu, kuna mtu ambaye anaenda kutoa testimony, ni kwa ajili ya yale ambao unaenda kumtendea katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Baba, nakushukuru na kuinua, nasema ni asante, ni kwa sababu neno lako mchana wa leo limetufungua kupitia kwa kinywa cha mtumishi wako. Baba, umenena na maisha yetu, nasi tunatambua ya kwamba tayari tumetoka kwa makaburi na mikono yetu imebarikiwa mchana wa leo katika jina la Yesu Kristo. Baba, ukatupatie kutembea na wewe, ukatupatie moyo wa kukuamini, ukatupatie moyo wa kukutumainia, ukatupatie moyo wa kusimama imara hata wakati ambapo kuna dhoruba. Baba, tukasimame imara na tukajua kwamba kuna yule ambaye ametushikilia, ambaye ni wewe Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mtumishi wako Paulo akasema, ninayaweza yote katika Kristo anitiaye nguvu. Nami ninaomba ukatie nguvu mama yule, ninaomba ukatie nguvu mzee yule, ninaomba ukatie nguvu kijana yule, ninaomba ukatie nguvu mtoto yule, ukatie nguvu kila mmoja wetu. Kanisa Baba mbinguni, tunakuhitaji siku ya Jumapili, mfalme wa wafalme, hata tunakuinulia wageni watakaoenda kufika mahali hapa, kuanzia mama Bishop tunamuinua mikononi mwako Baba, tunamuombea pamoja na wale ambao wanaenda kuja nao. Wacha Baba mbinguni ukawaneemeshe katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mtumishi wako ameweza kutoa neno, nami Baba mbinguni sitaacha kumuinua mikononi mwako pamoja na familia yake. Wacha mahali ambapo pamefungua, wacha Baba mbinguni ukamuongeze maradufu katika jina la Yesu Kristo, ili akaweze kutumika hata siku ya kesho katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunasema ni asante, maana umetenda. Tunapoenda kutoa ni kwa ajili ya ibada hii asubuhi ya mchana wa leo. Bariki kila mmoja wetu, na ni kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi tumeomba na kuamini. Mshangilie Bwana, shangilia Bwana, shangilia Bwana. Maana ni Jumapili ya kipekee, Jumapili ya kwanza ya mwezi wa 8. Kisha ukaweze kuchukua sadaka yako mpendwa. Tunapoenda kutoa sadaka pamoja na fungu la 10, naomba ukachukue, andaa sadaka yako kisha uweze kuileta katika madhabahu. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Leta sadaka yako, leta sadaka yako pamoja na fungu la 10 ukaweze kumtolea Bwana. Lete sadaka yako. Kama umetoa fungu la 10, unasimama tu hapa mbele chini ya mafuta ya mtumishi wa Mungu nikutamkie baraka. Leta sadaka, ubarikiwe unapotoa, ubarikiwe unapotoa, ubarikiwe unapotoa sadaka yako, ubarikiwe unapotoa sadaka yako pamoja na fungu la 10 katika jina la Yesu Kristo. Toa sadaka, toa fungu la 10. Mungu abariki kazi ya mikono yako. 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 Mungu abariki kazi ya mikono yako katika jina la Yesu Kristo. Mungu abariki kazi ya mikono yako.
Yesu asifiwe. Najua kuna wale ambao hawakuwa siku ya Jumapili, tuliweza kubarikiwa sana na wamama. Hebu tujipigie makofi pamoja na wamama, tujipigie makofi, tupige makofi ya shangwe na shukrani. Naomba tu kwa heshima tuweze kupigia ofisi ya wamama makofi. Bwana Yesu asifiwe. Maana ni kwa neema ya Bwana mambo yaliweza kupangwa jinsi ilivyo kuwa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sifa zote zimemrudia Bwana akiwa katika kiti chako cha enzi. Siku ya Jumapili tuliweza kubarikiwa na wamama katika ibada zote. Hivyo ninajua kwamba ibada ya wazee pia inakuja. Bwana Yesu asifiwe. Na ninashukuru sana kwa sababu pia wamama mmetufundisha kitu. Bwana Yesu asifiwe. Tangazo ni ya kwamba kuanzia kesho ambayo ni tarehe 3 mpaka tarehe 5. Mwezi huu ni mwezi wa 8. Wale ambao hawajajua kama tumefika mwezi wa 8, tunaenda kuwa katika mfungo. Tumeambiwa na mtumishi wa Mungu, na nikasema kwamba fungo ambalo linaenda kutuongoza katika huo mfungo wa siku 3 itatoka katika kitabu cha Samueli wa kwanza fungu la kwanza kuanzia mstari wa 9 hadi mstari wa 17. Matoleo ya ujenzi bado ofisi ya maendeleo inaendelea na kupokea, na ninajua kwamba unapolipa kutoka katika paybill unatuma ujumbe unafikia treasurer wa maendeleo ambaye ni Damaris, na itakuwa ni vizuri maana atazidi kuweka record. Ifikapo siku ya Jumapili utakuwa unajua umebakisha kiwango gani. Bwana Yesu asifiwe, ili uweze kukamilisha. Tarehe 7 tumetangaziwa tena ya kwamba tunaenda kuwa na mkesha, na hautakuwa mkesha wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Geukia mwenzako mwambie kwamba usikose katika mkesha. Usikose katika mkesha. Bwana Yesu asifiwe. Maana hautakuwa mkesha wa kawaida. Kuna vitu ambazo zinaenda kufa na kuna vitu ambazo zinaenda kuzaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Na zile ambazo zinaenda kuzaliwa ni vitu nzuri, vitu mbaya zinaenda kufa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hakikisha kwamba umekuja katika mkesha. Maombi ya mkesha nikasema kwamba ni mahali ambapo Mungu anatembelea watu katika njia ya kipekee. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo usichukulie maombi ya kesha ni kawaida. Kuna vitu nyingi ambazo zinafanyika usiku. Wachawi wanafanya mambo yao usiku. Na wewe utakapokuja katika mkesha ya usiku wa manane, tukiwa katika maombi, kuna vitu zinavunjika. Bwana Yesu asifiwe. Ibada za kawaida zinaendelea. Ibada ya Wednesday tutakuwa nayo hapa. Kisha Friday hatutakuwa na ibada ya jioni, badala yake tutaanza ibada kuanzia saa 3. Najua kwamba praise and worship wamejipanga, shule zimefungwa. Wednesday tunatarajia kuwe na waimbaji, tunatarajia kuwe na vyombo. Kevin, tunatarajia kuwe na vyombo, na pia itakuwa ni vizuri pia wana praise and worship mweze kufika mapema. Nataka niweze kuwapatia taswira kamili ya ibada katikati ya wiki vile huwa inafanyika. Bwana Yesu asifiwe. Inakuwa jambo la kushangaza, unapata kwamba watumishi wa Mungu ndio wako hapa, na zaidi unapata kwamba wale ambao wamefika ni wageni, hawajui wataanzia wapi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ninaomba hilo jambo liweze kuangaliwa, na sana sana praise and worship muweze kuangalia hata baada ya shule kufunguliwa, mjue ibada zitakuwa zinafanyika namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu abebe mzigo wake. Tangazo pia ni ya kwamba maushirika Tuesday inafanyika katika ushirika wa Jomvu pamoja na ushirika wa Mikindani. Thursday Katika ushirika wa Aldina pamoja na ushirika wa Jitoni. Kuna matangazo ambayo tuliweza kutangaza siku ya Jumapili na tukayakabidhi kwa viongozi wa maushirika. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mpendwa, kama wewe ulipuuza mambo ya ushirika, hakikisha kwamba umeanza tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Kuna matangazo mengine ambayo hatutatangaza hapa, lakini yatakuwa yanatangazwa wapi? Katika maushirika. Kwa hivyo hakikisha kwamba umejua ushirika wako, na kama hujajua ushirika wako, pengine wewe umejiunga na kanisa juzi, nenda baada ya ibada, tafuta mtu muulize, mimi naishi mahali fulani, niende katika ushirika gani? Bwana Yesu asifiwe. Na ataweza kukuelekeza. Maana hatutataka lawama. Hatutataka lawama baada ya mambo, kama mambo yataweza kuharibika. Hayo ndio matangazo ambayo tuko nayo, na baada ya ibada hii tunaenda kuwa na mkutano wa viongozi ambapo tutakuwa tunaongozwa na ofisi ya maendeleo kwa sababu ya siku ya Jumapili. Kwa sababu ya siku ya Jumapili. Mungu awabariki sana siku ya Jumapili. Vile tumetangaziwa ni ya kwamba Mama Bishop atakuwa mahali hapa pamoja na wageni.